Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa chini hapo, neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako, yani kiganjani kwako, bila kuanza kuzitafuta, kuanza kusearch sehemu nyingine. Bana, niandikie hapo chini upande wa comment, niambie unasikiliza taarifa hii kutoka pande zipi duniani. Kama ni nchi basi niandikie ni nchi gani, kama ni Tanzania basi niambie ni mkoa gani unasikiliza kutoka Winner Media hapa. Bana, unafahamu ubora wa kikosi cha Simba sasa hivi barani Afrika ni moja kati ya timu kubwa kabisa ambazo zimeweza kuorozeshwa kwenye shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kama vilabu bora kabisa, ikishika nafasi ya 13. Unaweza kuona nafasi nzuri kabisa ambayo timu kutoka Tanzania East Africa ikiwa inashika nafasi hiyo ya 13 kama vilabu bora. Ibana, unafahamu pia upana wa kikosi cha Simba sasa hivi umekuwa ni mkubwa kabisa, wachezaji mahiri kutoka maeneo mbalimbali duniani wakiweza kumiminika ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, hususan hapa nyumbani bara la Afrika wamekuwa wakiweza kuwapata wachezaji wengi wazuri kabisa. Sasa unafahamu ongezeko la wachezaji wa kigeni ndani ya klabu ya Simba, hapa nazungumzia Wekundu wa Msimbazi, imekuwa ni kubwa kabisa. Wadau wa soka wamezidi kuchachafya kuhusiana na sakata la wachezaji wa ndani kuweza kukosa nafasi ndani ya Wekundu wa Msimbazi kwa sababu ya ongezeko la wachezaji wa kigeni. Sasa unafahamu usajili wa Simba wa mabilioni ya pesa ambao wanazidi kufanywa ndani ya kikosi hicho, wakiwekeza kwa ajili ya klabu bingwa barani Afrika msimu ujao, kwa sababu wameona kabisa nia ipo na njia ipo, na wameamua kabisa kuweza kupita, kwa sababu safari hii klabu ya Simba ilivyoweza kuwapiga vigogo barani Afrika, wameweza kupata moyo kuweza kuendelea kuwekeza chini ya mwekezaji Mo Dewji. Ameamua kufungua mfuko kabisa kuweza kuwekeza katika swala la usajili. Sasa taarifa za ndani zinasema tayari Simba wamemalizana na wachezaji wawili hatari, ikiwa ni maelekezo ya kocha mkuu. Hapa nazungumzia Didier Gomes Da Rosa ambaye alitaka mshambuliaji mmoja na mlinzi mmoja wa kati, ikiwa tu ni marekebisho ya kikosi chake, kwa sababu anadai kwamba klabu bingwa barani Afrika walifungwa kwa sababu ya hayo makosa upande wa mshambuliaji wa mbele kabisa na beki wa kati. Sasa unaambiwa kwamba huyo mshambuliaji wa kati atakuwa ni mbadala, mshambuliaji wa mwisho atakuwa ni mbadala wa Chris Mugalu, na beki wa kati ambaye wamemsajili ni mbadala wa Pascal Wawa ambaye anaonekana kwamba namba yake imeweza kuchuja ndani ya kikosi hicho na wameweza kumtafutia mbadala wake. Sasa unaambiwa kwamba Simba huko ni moto moto kabisa, umeweza kuwaka, wameweza kushusha mtambo wa mabao. Unaambiwa kwamba klabu ya Simba Sport wamemalizana na striker wa Zanaco FC Moses Phiri, ambaye Simba wameweza kumpeleka mchezaji mmoja wa kigeni kule Zanaco kwa mkopo kama sehemu ya dili hilo, na unaambiwa kwamba mchezaji huyo ni Perfect Chikwende. Unafahamu pia Chikwende toka alipoweza kufika ndani ya Wekundu wa Msimbazi, nafasi yake kuweza kupata namba chini ya Didier Gomes Da Rosa imekuwa ni ndogo. Sasa wameweza kumtoa kwa mkopo ili kuweza kumpata Phiri. Phiri ndio kinara wa mabao kwenye ligi kuu nchini Zambia msimu huu. Ni hatari. Mpaka sasa amefunga magoli 17, ni tofauti na Chris Mugalu ambaye magoli yake yanaweza kuhesabika sijui ni magoli 9 kama sijakosea, lakini kwa huyu jamaa Phiri wa Zambia kutoka Zanaco, yeye ana magoli 17. Kwa hiyo Didier Gomes Da Rosa ameona hili ni chaguo ambalo alikuwa akilitaka kwa muda mrefu ili kuweza kuhakikisha pale kati Yani kwenye ufungaji anapata mtu ambaye anaweza kumalizia, kwa sababu klabu ya Simba, kama wewe ni shahidi mzuri wa kufuatilia mechi za Simba, umeweza kuona wamekuwa wakiweza kutengeneza nafasi nyingi sana za kuweza kufunga mabao mengi, lakini nafasi ambazo anaweza kuzitumia ni nafasi chache. Katika nafasi sita anaweza akamaliza nafasi tatu, lakini kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa ametaka klabu ya Simba basi akipata sita aweze kukamilisha kuanzia tano na kuendelea. Kwa hiyo ni nafasi nzuri kwa Phil na huyu mbeki wa kati ambaye ameweza kumsajili klabu ya Simba, na taarifa hizi zimethibitishwa kabisa na uongozi wa klabu ya Simba. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na hawa mabadiliko ya mbadala wa Chris Mugalu na Pascal Wawa.